Fursa hii kuwashukuru viongozi wangu na kaka zangu na mashehe zangu, katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Kigoma na mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Kigoma. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu kwa maneno mazuri, japokuwa yeye alisema kwamba ni wasia, lakini yale ni mawaidha. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izatin hasana, kwa kufikisha risala nzuri ambayo kila mwanadini anaweza akaichukua na ikawa ni sababu ya kubadilisha mfumo wa maisha yake ndani ya familia yake. Niseme wazi tu kwamba Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Lakini pia niwashukuru wasomaji wa Qur'ani ambao mliosoma hapa. Ziko sauti ambazo nilikuwa najaribu kukisia, nafikiri wengine hamzijui. Kuna sauti cocktail ambayo ilikuwa imechanganywa changanywa kidogo na sauti alhamimia. Si unajua tuko katika masuala ya ndoa, kwa hiyo kuna sauti maalumu inaitwa alhamimia. Kama umekaa na mke wako halafu amekuudhi, basi unaanza kusikia zile nyimbo fulani fulani zile za kurejesha ile presha yako iliyokuwa juu inashuka. Au zile nyimbo wanazotumia wale wakina Hamza Kanuni, wakina Amitabh Bachchan, zinaitwa aswatu alhamimia. Sasa cha kuweza kuongea hizi dakika mbili, ametumia majazi kidogo, amesema niongee dakika mbili. Ndugu zangu, mimi nimeandika kitabu, sio kimoja, nimeandika vitabu vinne. Vitatu nimeandika katika lugha ya Kiarabu na kimoja nimeandika katika lugha ya Kiswahili. Hichi cha lugha ya Kiswahili kina kurasa 336 na nimeshapata mdhamini, kinaweza kikatoka siku yoyote. Katika vitabu hivi naunganisha maneno ya shekhe hapa aliyotoa. Katika vitabu hivi nimejaribu kuelezea vyanzo vinavyosababisha kutukia kwa talaka au kukithiri kwa talaka ndani ya ndoa zetu za Kiislamu. Kwa sehemu ya kwanza kuna migogoro ya ndani. Migogoro ya ndani, almushkilatu dakhiliya, ni matatizo ya ndani yanayomhusu baba, yani mume na mke, bila kuhusisha ndugu wa pembeni. Hii inatokana na nini? Kwa sehemu ya kwanza inatokana na mambo matatu au manne. Sehemu ya kwanza ni ubovu wa mawasiliano, ile lugha ya mawasiliano kati ya mke na mume hupelekea kuanza kwa migogoro ndani ya nini? Ya ndoa zetu. Na hii wakati mwingine inatokana na kutosomana saikolojia zetu. Kwa sababu gani? Kuna wakati mume anakuwa amekasirika au tabia tu ya maumbile yake ni kuongea sauti ya juu, lakini mke anahisi kama vile anafokewa, au mke kutaka kumjibisha mume wake ila hali mume akiwa amekasirika. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo mke anamsikiliza mume wake ili aweze kumjibu na asifahamu kile anachofanyaje, anachokiongea. Kuna tofauti kati ya kumsikiliza mtu ili umjibu na kumsikiliza mtu ili umfahamu na umuelewe nini anachotaka au nini anakusudia. Tumefahamiana vizuri? Sasa jambo kama hili hupelekea pia kufanyaje? Kuanzisha migogoro ndani ya ndoa zetu. Jambo la pili ni kulimbikiza mambo au vitu. Sisi tunaelewana vizuri kwamba mume kuna mambo anawezekana akamfanyia mke wake mabaya, yanaudhi, ya kero, na wakati mwingine yako nje ya utaratibu wa kisheria, lakini mke anafanyaje? Anayameza. Au mke akafanya baadhi ya mambo ambayo yanamuudhi na kumkera mume wake, yako nje ya kisheria, mume akafanyaje? Akayameza. Sasa siku likitumbuka, ndo mtu anaanza tangu mwaka 1990 ulinifanyia moja, ulinifanyia mbili, ulinifanyia tatu. Kwa hapa tulipofika inatosha. Waarabu wanasema kifaya ba mushaizi asma aya wala hadithi Saidina Nabi. Sitaki kusikia aya wala hadithi za Mtume. Hapa tulipofika basi kifaya, inatosha, kwa sababu ya kulimbikiza nini mambo. Jambo la tatu ni selfishness, al-unsuria au taasub wanasema Waarabu, ni ule ubinafsi. Mume anakuwa mbinafsi dhidi ya mke wake, au mke anakuwa mbinafsi dhidi ya nani? Ya mume wake, kwamba hakuna ule ushirikiano baina yao. Mume anamficha mke na mke anamficha nani? Mume anakula, anashiba, anavaa vizuri, mke wake anatembea ovyo, kavaa nguo chafu, hazieleweki, zimekwisha. Ubinafsi. Mume ana kipato kizuri, lakini anashindwa kumhudumia mke wake, hataki kumlisha vizuri, ni bora aende kwa mama ntilie ashibe. Tumefahamiana? Lakini nyumbani huku mke wake hana chakula. Mume anamiliki simu kubwa ya thamani na ya gharama, lakini nyumbani hakuna debe la mahindi wala hakuna mboga. Tumefahamiana vizuri? Sasa ubinafsi unapokithiri, mwisho wa siku inamlazimisha mmojawapo atafute njia nyingine. Na utaona haya masala yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatibu. Tunafundishwa katika hadithi ya Bwana Mtume kwamba jaa mra'atun Aba Sufyan, si ndivyo? Ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambiaje? Ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, hakika Aba Sufyani ni mwanamume bakhili kweli kweli, yani ana ubinafsi wa hali ya juu. La yu'tini ma yakfini wa auladi, hanipi kile kinachonitosheleza mimi na nani na watoto wangu. Haamili yeye ya Rasulullah, nifanyaje? Sikiliza majibu ya Bwana Mtume kwa mtu wa namna hii, na leo nakufundisha wewe mwanamke kwa mme wako wa namna hii. Akamwambia, khudhi ma yakfiki wa auladiki bil ma'ruf, chukua kutoka katika mali ya mume wako kile kinachokutosha wewe na nani kwa wema. Sio unajua pato la mume wako ni hili, wewe ukaenda kutumia zaidi ya pato lake, utamuathiri kiuchumi. Mtaishia kwenye kula tu, kuvaa itakuwa hakuna. Mtaishia kwenye kula, halafu mtaishia kwenye nyumba za kupanga, hamtojenga. Tumefahamiana vizuri? Sasa wakati mwingine ule ubinafsi unapopitiliza pia ni sababu inayopelekea kufanyaje? Kuvunja ndoa. Na jambo lingine ni ule umimi, maisha yale ya kidikteta, kwamba kwa kuwa wewe ndio mwanamume basi unahisi kwamba jambo lolote lile wewe ndio unatakiwa kutekelezewa zaidi au kufuatwa zaidi bila ushauri wa mke wako. Lakini maisha ya ndoa kwa mujibu wa Uislamu sio maisha ya kidikteta. Ndiyo maana imeweka kuna haki za mwanamke kwa mume wake na kuna haki za mke kwa mume wake, lakini pia kuna haki ambazo yashtarikani bainahuma, kwamba wote wawili wanashirikiana, si ndivyo? Idha jamaa ahadukum imra'atahu fala yatanaha Hatta taqdi hajatahu kama yuhibbu an yaqdi hajatahu, si ndivyo? Ndio Mtume anasema, yani uadilifu wa Uislamu katika maisha ya kimahusiano ya ndoa yamefikia huko kwamba mmoja wenu mwanamume akizamisha kisu chake kwenye ala yake, basi asikichomoe. Tumefahamiana? Asikiondoe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka amalize mwenzake kukidhi haja yake kama ambavyo yeye anavyopenda kumaliza haja yake. Yaani ukikata kisu kile basi zile damu zitoke mpaka mwisho, Sheikh. Halikadhalika umwache na mke wako na yeye damu zile na yeye zitoke mpaka mwisho. Tunafahamiana vizuri? Sheikh antunza hapa. Sasa huo ni uadilifu ndani ya nini? Unatukataza haya mambo ya umimi.